Mbona sikuelewi?
Oya mazee. Nimewaleteni mzigo. Mboga yenu ile ya usiku. Furahini basi. Kala hela zangu. Ukimaliza vyote chukueni hela zote.
Kamera tumeshapewa. Nini sasa?
Mimi mbona siwaelewi? Wewe kaka, mbona sikuelewi?
Sio mlema. I said enjoy.
Nimeuliza tu shoga zangu.
Sasa mbona kama unazidi kuongea si ukae kimya?
Sasa.
Yaani Eliza.
Mnaniharibia jamani video.
Na wewe, he, tushindwe kuongea.
Mbona mtu analia? Sije kama msiba.
Ndio majambazi wa Simba kama walivyo.
He. Nini tena? Hebu kampokee.
Nishike.
Nini?
Kalisha chini. Nashindwa.
Pole sasa.
Jamani, jamani wekeni ndoo vizuri. Wekeni ndoo wakae jamani.
Kaa wakalia kiti cha. Hebu sogeza. Kaa hapa. Haya tunasubiri. Haya tuambie.
Shida nini wewe?
Nini?
Hata mimi simuelewi. Sijui kapatwa na nini? Tuambie.
Au ndo umeachwa shoga yangu? Maana
Mbona unalia na tuambie tujue tunakusaidia vipi sasa.
Sasa wewe Madam Simba unapokaa kimya hivi unamaanisha nini?
Yaani jamani huyu jamani leo itakuwa serious maana hawagi hivi.
Umegongwa na pikipiki? Hujagongwa. Umeng'atwa na nyoka? Haya tuambie sasa.
Tuna nini mimi kama sio kazi zetu?
Kama umeachwa.
Nini mimi?
Hawajakulipa?
Sio kwamba hajanilipa. Angekuwa hajanilipa ingekuwa sawa, ningelia. Kaka niliondoka naye. Amenipa 15,000, kaniambia niende naye geto kwake. Nimetoka naye pale, nimeenda naye geto kwake. Kufika geto kwake nimekuta wanaume wanne. Wanaume ameshiba. Kila mtu na saizi yake. Maana mimi naumia.
Pole sasa usilie.
Okay, tuambie baada ya hapo kilitokea nini sasa baada ya
Lakini nyie mimi hapa Regina, unajua subiri kwanza.
Baada ya hapo tujue kimetokea nini jamani.
Msibishane, subiri aongee moja. Haya, ongea.
Regina,
Tuambie. Kilitokea nini mamangu?
Regina niliwaambia hii kazi na umri wetu haviendani kabisa, lakini nyie mkawa wabishi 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 wabishi. Mnaona mimi sasa hivi nitajivua, kia Mungu nawaambia kama ndio hivi.
Jamani msikilizeni, tumeuliza kimemtokea nini, atuambie.
Hii kazi.
Je, walimfanya nini?
Wewe hujaelewa alichokuambia au masikio yako sasa hivi
Wewe ni mtoto, hiyo kazi umeanza leo.
Pole Madam Simba. Jamani tuangalie hali ya mwenzetu, tutabishana mpaka muda gani?
Basi tumpelekeni ndani tukamfanyie huduma ya kwanza.
Hapa hicho chakula cha sioni yani kama kina muhimu. Bandikeni maji huyo aende akakande.
Kwa mabishano.
Recho, naomba ushushe viazi hapo ubandike maji ya kumkanda.
Jamani mnabishana nini baada ya kujua hali ya mwenzetu?
Wina kijana wa nilale baridi niamke niende kazini kisha
Babu mkubwa, kaa chini. Watoto wadogo mnakuwa hivi hivi. Nani amekutuma uje kuniibia?
Samahani, njaa ilikuwa inaniuma.
Yaani ndio nyinyi watoto wadogo ambao mnajifunza uwizi sasa hivi, si ndio?
Nyumbani kwetu maisha magumu kaka, anauma.
Sasa kwa nini usiombe hela ambako unakuja kuiba? Eh? Aya, amka tu ni kwa kaka yako. Wewe unaniambia ndo kakako huyo hapa. Yaani wewe kaka ndo Fundisha mtoto wizi, si ndio? Eh? Ndio mnafundisha watu anaibia watu, si ndio kizembezembe? Eh? Yaani pale dukani kwa Mangi huyu mtoto anataka aanze kuniibia hela zangu mifukoni.
Ina maana umemwibia?
Ona anachoongea. Mtoto ni mwizi, anadhihirisha kama ni mwizi huyu mtoto.
Kwamba amekuibia.
Anataka nichomolee pale la dukani, nipo nanunua vocha, nashangaa mkono unakuja nyuma, anataka nichomolee hela. Ni mwizi huyu mtoto. Tutakuja tumuue, mimi nawaambia.
Kaka, tafadhali nakuomba unisikilize mimi. Ndugu yangu mimi huyu mdogo wangu tangia naishi naye hajawahi kufanya tabia kama hizo. Namshangaa. Elia, hizo tabia umezitoa wapi mdogo wangu? Eh? Elia, hizo tabia umezitoa wapi? Kwenye familia yetu sisi hamna mtu mwizi. Kwenye ukoo wetu mzima hamna mtu mwizi. Elia mdogo wangu, kwa nini Elia, unataka mimi nife kaka yako? Brother, naomba unisamehe. Mimi naomba unisamehe.
Yaani brother, mimi nakusamehe kwa sababu upo kwenye hali hiyo. Yaani usingekuwa kwenye hali hiyo, huyu mtoto ningemfanyia kitu kibaya. Mimi naenda.
Elia, kwa nini? Tabia umeanza lini? Eh? Hebu toka. Toka hapa. Mbavu wewe.
Umeshaanza. Mimi siamini kama umepona. Kesho nakuletea hela uende dispensary. Huu mkono siamini umepona jamani. Kazi ngumu hutofanya nakwambia hautofanya baby. Hautofanya.
Leti, sikiliza Regina kwa mpenzi wangu. Amini hicho ninachokwambia mimi sasa hivi huu mkono nimepona. Kilichobakia ni kumpigia simu yule jamaa wangu aliyofika kunitibu hapa aje atoe ili dudu lake aondoke nalo. Na kichwani hapa ndio kidogo panakuja tu damu kidogo. Lakini mimi sasa hivi niko sawa.
Basi useme Mungu, sema tu ni matibabu wewe kaka. Mungu gani akutibu wewe? Nani kwa kipi hasa ulicho nacho? Mimi siamini bana sweetheart. Mimi siwezi. Mimi nakupa hela uende hospitali. Mimi siamini katika Mungu. Kama kesho tutaenda hospitali sawa.
Regina, Regina, Regina mpenzi wangu.
Baby, so Regina.
Amini kwa vipi wangu? Safi bro.
Safi.
Karibu sana. Subiri nikwambie kitu. Karibu sana bro. Karibu sana. Karibu sana bro.
Vipi ndugu yangu? Safi.
Karibu, karibu. Regina ni bosi wangu. Ni brother yangu ambayo ananipaga ajira pale kwenye duka lake, ana duka la jumla kule.
Ndio.
Brother, mpenzi wangu. Anaitwa Regina.
Ah, Regina.
Vipi? Mbona umebaki nini?
Tuachane nao ndugu yangu.
Baby, mimi nataka kuondoka.
Sikuelewi Regina.
Baby, tuongee kuna simu na kuondoka.
Okay, sawa. Ondoka, lakini baadaye nitakuwa na shida na wewe.
Nikiwa na muda nitakwambia. Bye.
Okay, sawa baby. Brother. Bro, karibu sana brother. Vipi?
Vipi huyu nini? Yaani kumbe naye ndugu yangu unaaminia haya mambo.
Yaani naaminia mambo kivipi? Shemeji yako wewe.
Yaani mimi nilijua kwamba ofisini kwetu pale kwamba mimi peke yangu ndo napenda mambo ya kwenda kutoka labda kununua wanawake. Kumbe naye ndugu yangu upo. Mkimya kimya usemi. Ah, ndugu yangu inaonekana unatoa hela nyingi sana. Yaani kusema toka jana usiku mpaka saa hizi bado upo naye, inaonekana umempa hela nyingi sana.
Brother, mimi ninashindwa kukuelewa. Yaani kivipi yani?
Unaelewa nini wakati naona kabisa mambo na wewe unapangilia? Mimi nikajua labda kuna ofisi yangu niko peke yangu pale, naye tukatoka kidogo usiku kwenda kuchukua nanili wanadada wanaojiuza pale. Kumbe naye ndugu yangu tuko kwa pamoja. Ila shida ni nini?
Sikiza brother.
Yaani shida ni nini?
Sikiza brother.
Eh?
Sikiza brother. Unajua bro, unajua mimi nakuheshimu unajua. Bosi wangu nakuheshimu brother. Unanipa kazi brother. Lakini sasa unakoenda na kuona kama unaenda kwenye matusi.
Sijaongea vibaya.
Kwamba mimi nachukua kahaba, kwa hiyo mpenzi wangu mimi ni kahaba.
Sijaongea vibaya kwa sababu no, nimeongea kile kitu ambacho nimekiona. Umeona, ndio kitu ambacho nakiongea kwamba je, hayo mambo unafagilia?
Bro, ni shida gani?
Ungeniuliza ni shida gani kwamba sasa ngoja nikuulize kitu kwamba wewe huyu mwanamke ambaye ametoka hapa ni mwanamke wako kabisa au ni mwanamke wa kupita tu?
Basi nikuulize ni shida gani? Brother, sikiza. Huyu binti ni mpenzi wangu, pia ni mke wangu mtarajiwa. Nataka nimuoe.
Umeweka malengo kabisa ya kumuoa?
Ndio hivyo.
Hakuna mwanamke. Sikushauri. Mimi ni kama ndugu yako. Umeona? Na mambo mengi huwa tunasaidiana. Sema katika janga hili sikuwepo, nilikuwa kujumua huku vitu Zanzibar ndo nimerudi na nikapata taarifa nikaamua nije fanyaje kukuona ndugu yangu. Ila kwa kitu nilichokikuta hapa alafu uko serious na yule binti, sikushauri. Sikushauri kwa sababu gani? Huyu mwanamke yupo ana kikundi. Yupo na wenzake kama 6 sijui 7 hivi.
Umeona? Wana chimbo yao sehemu ambao wanasimama wanafanya kazi ya kujiuza. Huyu mwanamke nimemnunua zaidi ya mara 6.
Sikiliza brother. Sikiliza brother. No, naomba bro, naomba unisikilize kwa makini brother. Tuheshimiane. Brother, nakuheshimu. Wewe ni bosi wangu, sitaki nikuvunjie heshima brother. Naomba ondoka.
Lazima fika mbali.
Regina nampenda mimi.
Umesikia?
Regina mimi ndio jicho langu.
Sawa Blai, umeona?
Regina ndio mboni yangu.
Sawa, sawa, sawa Blai, umeona?
Bro ondoka brother.
Mimi tunaheshimiana.
Brother tuheshimiane.
Ila umesikia, ndio nikwambie kitu. Yaani kama unamchukua mwanamke huyu, kaa naye vizuri.
Brother ondoka.
Onge.
Brother nakuheshimu brother. Brother, hatuheshimiani.
Mimi nakuomba ndugu yangu, umchukue yule mwanamke, kaa naye umuulize vizuri.
Hatuheshimiani. Brother hatuheshimiani. Brother, njia uliyojia ndio utakayotokea.
Sawa.
Nakuheshimu bosi wangu.
Sawa.
Samahani lakini njia uliyojia ndio usiniingilie brother kwenye mapenzi yangu.
Sawa. Ila sawa, sawa, sawa.
Brother usiniingilie kwenye mapenzi yangu.
Sawa Blai. Sawa Blai, sawa, sawa.
Regina ndio jicho langu mimi.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, sawa, sawa.
Regina ndio mboni yangu. Osh.
Najua mapenzi hayashauriki.
Osh. Osh. Ondoka bro. Tuheshimiane brother. Regina anajiuza, Regina anajiuza.
Mbona wawili?
Karibu.
Mbona wawili? Nipeni changu. Yaani kabla ya yote naombeni changu ndo tuendelee na mambo mengine.
Ujanja.
Mambo ndio hayo bana. Bania bania hela hapa mjini. Yaani hapa ni masaa mawili tu. Kama wewe saa mawili na wewe masaa mawili. Msikie hichi ni kisima mkafanya muda mrefu, umenisikia?
Fresh.
10,000 haitoshi.
Chap chap.
Kwa hiyo naanza na nani sasa?
Na mimi
Ya haraka.
sisi hapa tuna shida na mwenyeji wako.
Wina kijana wa nilale baridi, niamke niende kazini, kisha kaka Gidi anasema nipambane hapa mjini, ila najitahidi nisake shilingi kwa.
Nimepita hata simu huna. Nimeshinda kujulisha ndugu zako. Basi pole sana. Ila Mungu atakusaidia sana. Mimi kwa sababu hapa nimepata simu za Roma na mimi ile kanisani kwenye maombi. Ngoja niongee na mtumishi wangu mmoja aje hapa. Sawa? Aje atakuja kukuangalia hapa na atakupeleka kwao. Tutamwelekeza unapokaa. Sawa?
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Basi tuendelee naye.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hey, hey, hey. Najua Bwana anatengeneza.
Halo. Uko wapi sasa? Sasa kuna mgonjwa tulimokota. Kwa niko naye hapo hospitali. Kwa na yule mgonjwa mzee. Yaani huyu mgonjwa
Tena jiangalieni.
aisee analeta shida kidogo, hata ndugu zake hawapo. Tumemkuta mazingira tatanishi, wamemtupa kwenye mtaro. Mgonjwa mwenyewe sio kwamba ni mara yangu ya kwanza kumuona, mimi simfahamu. Nilikuwa mara ya kwanza na hapo walikuwa wengi wengi, wasema wana kikundi hao wanajiuza, hao dada wanajiuza, si unajua? Hao dada wanajiuza hao. Kwa hiyo tumemsaidia hapa, mimi niko naye hapa hospitali.
Pole. Kwa tumsubiri huyu bwana kanisani. Tumsubiri kwa naye. Pole sana. Atakuishi sana. Karibu.
Regina. Pesa yangu huyu basi. Regina.
So,
Regina, ni wewe.
mnafahamiana?
Yes. Huyu ni mpenzi wangu huyu. Regina. Sitaki kuamini macho yangu kwa ninachokiona. Kwa mzee kahaba.
Usiseme hivyo. Sawa. Huyu bado yupo kwenye matatizo. Kama nilivyokuambia kwenye simu. Kwa kuwa yeye amezaliwa nikishatoka kwenye maombi nitakuja kuwasiliana na wewe tutaongea. Yeye nifikishe nyumbani kwao. Sawa, lakini wewe tutakaa tutazungumza hilo swala. Sawa. Umeelewa kitu? Naomba nisaidie mimi. Utachelewa kule kanisani nisaidia mimi kule sawa.
Regina.
Usisababishe hizo mara. Usisababishe hizo mara ukapata mshtuko tena tuje tukatulizwa. Umeelewa? Hizi kule zizidishe tena. Naona kama mimi hapa tu tutachukua usafiri na atakuwa anapokaa. Zamani ndio zizidishe tena. Tutakaa tutazungumza kama hiyo kwa nini? Sawa. Ni mbaya sasa. Lakini baki salama. Utamwandikia namba yangu simu na hapa kwa na utakupa namba na simu ambayo tutasaidiana. Sawa hivi.
Na kuhusu mkono sasa hivi na nyua tu hivi. Kwa hiyo hapa inabidi tu atafika yule jamaa wangu mtaalamu yule anitoe hili
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mungu wetu amina.
kabisa.
Si sitegemee kabisa.
Mungu ametenda mtu. Mungu wetu wa ajabu sana. Mungu ametenda.
Sawa sawa. Mambo mengine.
Wewe unaenda wapi huko? Huyu ni kahaba huyu.
Brai, hebu tulia. Nini shida? Njoo.
Huyu anajiuza kumbe. Huyu ni kahaba huyu.
Hapa, usiseme hivyo Brai. Usiseme hivyo. Sawa. Usiseme hivyo. Kilichokutumia vizuri. Huyu mpaka kufika hapa mimi ndio nilimpigia simu. Sawa. Kwa hiyo mtumishi wangu naomba usijali.
Mimi nasema huyu simuhitaji, huyu ni kahaba, anajiuza huyu. Huyu anajiuza. Mimi nasema yani endapo ningemsikiliza na bosi wangu mimi, huyu ni kahaba.
Naomba unisamehe Brian. Naomba unisamehe, najua nimekosa.
Usiseme hivyo. Sawa?
Naomba unisamehe.
Yale ni ya zamani sio ya sasa.
Nimegundua kosa langu, please. Naomba unisamehe.
Sawa. Hebu msikilize.
Brian, naomba unisamehe. Naomba unisamehe baba, mimi ni mwanamke.
Umesikia? Kila siku tunazungumza haya kanisani, tusameane.
Naweza nikajenga familia na
Utimize maandiko na haya majaribu yaliwekwa kwa ajili sisi tupime imani zetu. Tumesimamaje na Mungu? Sawa. Ukiweza kulishinda hili jaribu, jaribu gani litaweza ukaweza ukashindwa kulijaribu kuliweza? Hebu achilia moyo wako Brian. Na usiposamehe, kumbuka mzigo wote utaubeba wewe. Huyu tayari atakuwa ameshapokelewa, na kama maandiko yanavyosema, mtu mmoja akiokoka, malaika zaidi ya 1000 wanashangilia mbinguni. Hebu mpe mkono. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Lakini hakuna duniani mtu aliyepewa mamlaka ya kuua. Sawa?
Wanatufilisi sana hawa. Wanatufilisi sana. Wanatufilisi jamani, achogwe.
Naomba nisikize kidogo. Samahani. Samahani. Je, ni nani kati yenu hapa ambaye hajawahi kutenda dhambi?
Mnamsikiliza?
Samahani. Ninaomba kila mmoja akaendelee na majukumu yake. Mtumishi.
Oye Chali! Achana naye huyo.
Fegi yangu, fegi yangu mwanangu, fegi yangu.
Achana naye achana naye huyo ni boya kama boya wengine.
Hivi nyinyi mnachukuliaje mimi eti? Ndio furuga mtaa wetu hapa.
Mwanangu wewe kazi.
Yangu shaisha.
Jamani, Madam Simba, Eliza, jamani, hizi kazi tuziache. Ona mwenzetu Regina kaja hapa kabeba vitu vyake, kasema yanaenda kuokoka. G naye kasema hawezi kuendelea na hizi kazi. Tumtafute Regina atupe namba ya mchungaji na sisi tuokoke, kuliko kuendelea na hii kazi, tutakupa tunajiona.
Umeongea cha maana. Twende tu tukaokoke. Maana hapa mtaani kila mtu katufanyia. Mnakumbuka mimi kilichonikuta?
Wamesema hivi, Wakija kutukamata sisi kwenye kundi letu, jamani wanatuua. Tunaomba tuende jamani, twende tukaokoke. Tutakufa huko tunajiona. Wameokoka ngapi sio kina nani? Eh? Tuokoke tu. Mnanisikia? Hadi G tulioko namuona ni mpumbavu kila siku. Mtoto tukao mwana mjinga, amefuata jina kana kuokoka. Hivi ninavyoongea, tukiingia ndani, tuchukue simu, tumpigie Regina, hatupe namba ya mchungaji kesho alfajiri. Twende kanisani tukaokoke, tutakufa.
Mimi mlivyoniita hapa mimi nikajua mnaongea cha maana. Kumbe ndio mmeniita mje mnipotezee muda tu hapa. Na wewe dada mkubwa kabisa umeungana kabisa na mkono na hao. Hivi huoni kuwa hii kazi ndio inafanya sisi tuvae, tule? Leo hii kirahisi rahisi mnasema tuache. Hey. Ah. Jamani, kama nyie mnaacha mnaacha. Mimi naendelea na kazi, naendelea kusukuma gurudumu jamani. Kama nyie mnaishia njiani, ishieni. Wamekufa wangapi? Na nyie mwe wangapi? Mbona kufa wamekufa wengi? Kifo mtakimbia mara ngapi? Kifo hakikimbiliki jamani. Hata mkiacha hii kazi uko mbele mtaenda mtakufa.
Yaani mimi siwezi kuendelea na hii kazi. Mimi ni bora kuliko nife na jioni.
Alafu sikia. Kama nyie mmeacha mmeacha, mimi naendelea jamani, mmesikia eh?
Hata hivyo tulikuwa tuna cha kujibu. Dada nenda. Ukiendelea hiyo kazi, yani sisi usitujue. Kitakachokukuta ni wewe. Upo na venye una ndugu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Wina kijana wa nilale baridi, niamke niende kazini, kisha kaka Gidi anasema nipambane hapa mjini, ila najitahidi nisake shilingi kwa bidii, maana
Lakini ni pastor alinisaidia. Yule mchungaji alinisaidia, bila yeye nakwambia mimi ningekuwa nimekufa. Ningekuwa nimekufa.
Nikajua labda unazungumzia nini.
Ah.
Mzee, hii kazi inabidi tuiache. Anachokizungumza huyu jamaa yuko sahihi.
Ndio.
Umeona? Bwage tu imeisha.
Jamani, mnashindwa kuniamini?
Mama mzee, twende mbele turudi nyuma. Mimi kazi hii inabwaga. Naungana na yule jamaa.
Huyu mzembe.
Sasa mzee, hebu ashuka.
Haiwezekani wewe ukamatwe.
Huyu jamaa hajaonekana siku mbili sasa.
Anachanganya.
Wewe unajua alikuwa wapi? Legeza basi.
Jamani, niambie kitu kimoja. Watu wakoke.
Yeah, ni kweli.
Huyu jamaa nusu afe huyu jamaa. Anaongea kwa hisia, wewe umuone? Eh? Mwanangu, ngojeni kitu lako. Ila mimi kama mimi naokoka.
Tumeibwaga sasa. Kesho tutafute dili.
Jambo la msingi.
Tukishatafuta dili afu ndo tuende kanisani.
Jambo la msingi.
Unaonaje asubuhi ya tukawahi maana? Au sio? Umeona?
Yaani msumbufu huyu. Utaweza kumshinda wewe huyu?
Basi na changamka.
Ah ah. Mchungaji. Jamani, huyu mtumishi ndio anayenisaidia kwenye tukio jamani, ningekuwa nimekufa bila mtumishi. Mtumishi, karibu sana mtumishi. Amina. Ndio mtumishi ndio. Karibu sana mtumishi.
Watu kusimama mnaposali bado. Wewe punguza muziki wako afu simama mtumishi.
Okay, hao ni wenzio?
Ndio hawa rafiki zangu hao.
Sawa sawa. Naomba basi itakuwa vizuri zaidi. Sema umeshaongea kama mkubali na nyuko huko.
Mtumishi wamekubali kwamba nao wanataka kumkimbilia Bwana Yesu, amekubali kabisa kwa moyo wote.
Oh, haleluya, jina la Bwana. Amen.
Ila tupo watano. Niko yule yuko wapi?
Ah, Niko ametoka, tunaendelea masuala yetu yale ya ghetto yale.
Ametoka kidogo.
Mko watano?
Tuko watano mtumishi.
Okay. Kwa kesho ndio wote mtakuwa pamoja. Basi naomba zingatieni sana hili swala uje tuongoze sala ya toba bwana.
Bila shaka mtumishi, bila shaka.
Nitafurahi sana nikiwaona. Ndio. Basi mimi niombe. Amina, basi kesho.
Amina mtumishi.
Amina, barikiwa.
Amen. Haleluya. Kuna ndugu zangu nimefurahi kuwaona. Amen. Haleluya. Mtumishi. Amina, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Leo imependeza, pendeza jamani. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umekubali kuongoza sala ya toba?
Ah, mchungaji ngoja. Hawa sio watu walivunja mimi mkono hawa.
Hapana, hapana. Mtumishi. Umeokoka. Hao wanamtaka Yesu kama unavyomtaka wewe. Sawa?
Sio watu wazuri hawa.
Najua mtumishi, tuliza Bwana mtumishi. Naomba ukakae. Sawa? Naomba ukakae. Alafu hayo mazungumzo mengine tutazungumza. Amen. Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Tupo mbele zako Bwana.
tuko mbele zako Bwana.
Tumefanya mambo mengi ambayo sio kukupendeza wewe.
Tumefanya mambo mengi yasiyokupendeza wewe.
Tumefanya mambo mengi ambayo sio ya kukupendeza wewe.
Tumefanya mambo mengi yasiyokupendeza wewe.
Tumekuja mbele zako, tumetambua makosa yetu.
Tumekuja mbele zako, tumetambua makosa yetu.
Bwana, naomba futa jina langu kwenye kitabu cha waovu.
Bwana, naomba futa jina langu kwenye kitabu cha waovu.
Futa jina langu
Futa jina langu
kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa Bwana, nitafuata mapenzi yako, nitafanya matendo mema.
Kuanzia sasa Bwana, nitafuata mapenzi yako, nitafanya matendo mema.
Bwana, sitafanya tena dhambi.
Wala sitafanya tena dhambi.
Naomba nisamehe.
Naomba nisamehe.
Haleluya, mmesamehewa wote, mmesamehewa dhambi zote. Hiyo sadaka Bwana. Dada Gracious, kama sikosei, yuko mahali hapa na kundi lake, nao wao wanasema wametukubali kumpokea Bwana Yesu. Naomba wote mpite mbele, dada Gracious na kundi lake. Haleluya. Na hao wenzio tayari nilishaongoza sala ya toba. Basi naomba kanisa kwa ujumla wote watambueni hayo, tutakuwa pamoja nao katika kanisa hili. Hao nao wamempokea Yesu. Hao nao kwa kifupi nikisema niwaambie, Nilipowatoa nimewatafuta kwa shida sana. Hawa dada zetu walipotea, walikuwa wanafanya matendo ambayo kinyume kabisa na Bwana, lakini wamekubali kuokoka. Mchapie Bwana Yesu makofi tena na tena. Haleluya.
Yaani nakumbuka na Mungu kweli kama amesha samehe wale wadada wale. Bana mimi alisa.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Chapa Yesu makofi. Naomba tusimame, tumchape Yesu makofi. Tusimame, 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 tuchape makofi. Simameni, simameni, tuchape makofi. Mwenye kitabu akifungua Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 10, naomba tusome.
Kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Kumbe ndio mnajikita juu ambalo sio sahihi. Sawa? Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Dada wa kabaji, kina kaka samahani, kina kaka wale wa kabaji, ilikuwa sio njia sahihi ya kufuata wewe. Kumbe hii njia mnayofuata sasa ndio sahihi. Asante, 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 asante. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Naomba japo kitambulisho kwa kifupi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Regina. Nimekubali kumpokea Yesu. Nitakuwa mke mwema mume wangu, japo hatujaoana. Naahidi kukupenda na kukulinda kwa hali yoyote ile.
Marekebisho ni madogo madogo kwa ajili ya kuokoka, sio muda mrefu. Marekebisho ni madogo madogo tu. Hawa wageni kwenye wokovu, jamani, watumishi. Naomba msiwe na wasiwasi. Amen. Asante. Huyu ni mtumishi wangu. Na mwenyewe wote mnafahamu. Alikuwa hajaonekana kanisani Jumapili mbili tatu, alivunjika mkono. Alivunjika mkono wao na Bwana kabla hajaokoka. Aisee, mjeruhi, lakini atukumbushe ya zamani. Naomba salimia kanisa, maana muda mrefu hujaonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mchungaji wangu. Nashukuru sana. Sina cha kusema zaidi, lakini nimeshukuru sana. Pia nimeshukuru kutuunganisha tena, manake mimi moyo wangu ulishakufa kabisa kuhusiana na tabia za huyu mwanamke, lakini bwana mchungaji wangu nilikusikiliza kwa kuniambia kwamba usihukumu wewe, Mungu ndo anayehukumu. Nashukuru sana mchungaji.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Wina kijana wa nilale baridi, niamke niende kazini, kisha kaka Gidi.